Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Naam, ni tarehe 1 ya mwezi wa 6 mwaka 2021. Hakika siku zinakwenda kweli kweli. Yawezekana katika ahadi zako ulizoweka kuwa ukifika nusu ya mwaka huu utakuwa tayari umeoa, utakuwa tayari umejenga nyumba, utakuwa tayari una watoto. Lakini je, hiko ambacho ulichowekea malengo umefanikisha? Kama bado, nafasi bado unayo. Almuhimu tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie neema hii ya pumzi ambayo mimi na wewe sasa hivi tunaizungumza. Na kwa kutambua hilo, tunafahamu kuwa afya ndo kila kitu katika maisha yetu sisi wanadamu. Ikitokea mwanadamu wewe sasa hivi afya yako mgogoro, basi hapo ulipo hata kutazama Africa TV kwa wakati huu pia itakuwa mtihani. Pole sana kwa wewe ambaye unauguza. Yawezekana hivi tunavyozungumza tayari kuna wenzetu leo hii wamefukiwa, wametangulia mbele za haki. Basi mimi na wewe tuna haki ya kusema alhamdulillah. Karibu sana katika usiku wa afya. Hapa Africa TV2 sisi tumeupa jina la daktari wako, na mimi ndio muongozaji wa dakika takriban 60 kuanzia sasa. Jina langu ni Ayubu Mgema na leo tunaye Dr. Hashim Nofli kama sijakosea. Dr. salamu alaikum.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana Africa TV.
Shukran jaza.
Na leo kubwa tunatazama kuhusiana na vidonda vya tumbo, moja kati ya ugonjwa ambao kiukweli kadiri siku ambavyo zinazidi kwenda ni ugonjwa ambao unakuwa maarufu kidogo. Sisemi kidogo kwa maana zamani haukuwepo, la hasha, lakini siku hizi unaonekana kama umechukua nafasi kubwa. Nini sababu? Tunaye mtaalamu hapa Dr. Hashim atakwenda kutueleza baadaye baadaye. Cha kufanya sasa hivi ni kuzidisha sauti ya runinga, na unachotakiwa kukifanya pia ni kuchukua peni na karatasi, lakini pia kumtumia message jirani yako ambaye yupo pembeni na hajafungulia Africa TV2, basi mwambie kuna jambo la faida linakwenda. Daktari, kama ambavyo nimetoka kutambulisha, tunaangalia vidonda vya tumbo, moja kati ya maradhi ambayo tunazindua msimu mpya wa daktari wako. Tuliomba watazamaji wapige simu na kutaka tuanze na maradhi gani, lakini moja kati ya ugonjwa ambao umetajwa sana ni vidonda vya tumbo. Kwa hiyo tukaona hawa ndo mabosi wetu, tuna haki na wajibu wa kufanya kila ambacho wao wanakitarajia. Tunazungumzia vidonda vya tumbo. Tunapozungumzia vidonda vya tumbo, daktari, tunazungumzia ugonjwa wa namna gani? Tuanzie hapa ili tuweze kuanza maongezi yetu. Karibu sana.
Asante na nashukuru, na ningependa kuelezea kidogo kuhusu ugonjwa huu tunaozungumzia wa vidonda vya tumbo. Kitaalam tunaita ni ulcer disease, lakini specifically, yani kwa kuchanganua zaidi, mara nyingi hivi manake inabidi tujue kwanza, mara nyingi ni vidonda ambavyo tunavizungumzia vinatokea katika mfumo wa chakula.
Okay.
Tukizungumzia mfumo wa chakula, ni mfumo ambao unatokea kuanzia mdomoni, koo, wakati kinashuka chakula kinaingia kwenye tumbo la chakula, utumbo mwembamba, utumbo mpana, mpaka inakuja kutoka sehemu ya haja kubwa. Huo ndio mfumo wa chakula. Kwa hiyo tukizungumzia vidonda, ni vidonda hivi vinavyotokea katika mfumo. Lakini tukizungumzia vidonda vya tumbo ambavyo wanavielewa watu kawaida mtaani, ni vidonda ambavyo vinatokea katika sehemu kuu mbili ya huu mfumo, na sehemu yenyewe sana ni katika mfuko wa chakula baada ya chakula kuingia, na wakati kinaanza kutoka.
Naam. Okay.
Kitaalam tumbo la mfuko wa chakula tunaliita stomach, na sehemu ambayo chakula kinaanza kutoka sehemu hii tunaita duodenum.
Naam.
Kwa hiyo kitaalam tuna uwezo wa kusema ni vidonda ambavyo vinatokea katika mfumo wa chakula, lakini sana vinatokea katika tumbo la mfuko wa chakula na sehemu ambayo inatoka. Kwa hiyo tunaviita vya kwenye tumbo la mfuko wa chakula tunaziita peptic ulcer disease.
Okay.
Lakini vidonda ambavyo vinatokea katika sehemu ambayo chakula kinaanza kutoka, vile vidonda tunaviita duodenal ulcer. Kwa hiyo tukiwa tunazungumzia, tutazungumzia vidonda vya tumbo, lakini sana tutabezi katika hii sehemu, na ndio sehemu ambayo sana inaleta shida, hata tunaingia theater ama madawa sana ni kutokana na hii sehemu.
Sasa Dr. Hashim, shukrani sana kwa huo utambulisho wa vidonda vya tumbo. Bila shaka mtazamaji sasa atakuwa anaianza hii safari ya kuwa pamoja na sisi. Lakini katika mwili wa binadamu umenielezea hapo kwamba kuna eneo maalum ambao vidonda hivi vinakuwa. Katika mwili wa binadamu huu ambao sisi tunao, ni sehemu gani haswa hivi vidonda ambavyo tunazungumzia kwamba tunapozungumza vidonda vya tumbo, hilo eneo ndo linakuwa linaathirika moja kwa moja?
Eneo kubwa ni kama hivyo nilivyoelezea, katika tumbo la mfuko wa chakula na katika sehemu ambayo hii chakula kinaanza kutoka.
Naam.
Na sababu kubwa nafikiri nitakuja kuelezea baadaye, labda kama kutakuwa na maswali ama kadhalika, ama tutakuwa na muda, kwamba kitu gani kinapelekea na ni kwa nini sana katika sehemu hii na ni kwa nini si sana katika sehemu nyingine.
Huko kote tutafika.
Kwa tutafika, kama tutapata muda tutaelezea, lakini sana inatokea hivi. Pia tusichanganye, kuna vidonda vinaweza vikatokea katika mfumo wa koo ya chakula mwanzo, lakini vinaweza vikatokea kabla ya kufika kwenye mfuko wa chakula.
Yes, yes.
Pia hivi vidonda vinaweza kuwa considered, vinaweza kuingizwa katika hayo ma group ya vidonda vya tumbo, lakini sana sana ni hivi ambavyo vinatokea kwenye tumbo na hii sehemu ya kwanza, yani stomach na duodenum, duodenal ulcer na peptic ulcer, gastric ulcer.
Grupu la vidonda vya tumbo. Sawa sawa. Sawa sawa. Mtazamaji wa Africa TV2, huyo ni Dr. Hashim tunaye hapa, na ndo kwanza tu safari yetu ya dakika 60 tunaianza. Kama ndo kwanza unafungua runinga yako, wala usiwe na wasiwasi, haujachelewa. Ndo kwanza tumetoka kuvifahamu vidonda vya tumbo ni nini na sehemu gani haswa vidonda hivyo vinaweza kukaa. Kwa sasa hivi wewe ambaye unajiunga nasi, karibu sana katika Usiku wa Afya ama Daktari Wako, na moja kwa moja pia matangazo haya yanapatikana katika kurasa zetu za Facebook, andika Africa TV2, basi matangazo haya utakuwa unayaona mubashara. Daktari, umeelezea vyema na tumepata kuchukua vidonda vya tumbo ni nini na sehemu gani vinakaa. Huu ugonjwa unaonekana ni kwa hivi siku za karibuni umekuwa ni moja kati ya magonjwa sugu tuseme, naweza kudiriki kusema hivyo. Sababu ni kitu gani? Tumebadili mfumo wa maisha ambao wazee wetu walikuwa wanaishi naingia hiyo, ama sababu ni zipi daktari, ukituelezea hapa, kwa sababu tuwape faida hawa wanaotazama itakuwa bora zaidi.
Swali lako ningependa kama ingewezekana nikalijibu kwa kuelezea kinachosababisha vidonda vya tumbo.
Na yes,
Nitaanza na swali ambalo umeuliza, halafu nitajibu na sababu zingine.
sawa.
Sababu moja kubwa, ukizungumzia maisha ya wazee wetu na maisha ya sasa, kweli tunaona kuna prevalence kuna namba kubwa ya watu ambao wanaanza kupata vidonda vya tumbo kipindi hichi tofauti na zamani, jambo ambalo katika wakati uliopita tulikuwa tunaliona sana kwenye nchi zile zilizoendelea za wazungu na kina nani, lakini sasa hivi na sisi inakuja kwetu inakuwa ni chance ni kubwa sana ya kupata magonjwa. Sababu mojawapo kubwa kulizingatia utofauti wa zamani na sasa hivi ni lifestyle, tunaita lifestyle, mfumo wa maisha ambao watu tunaishi.
Mfumo wa maisha.
Na huu nataka niuelezee, na ndio maana nikapenda nielezee kwamba sababu ni nini.
Karibu.
Kinachosababisha kikubwa ni asidi inapokuwa inazalishwa katika wakati wa kumeng'enya chakula. Inapozalishwa kwa wingi ndio inapelekea vidonda. Sasa tukiangalia mfumo wa wazee wetu zamani na mfumo wa kwetu sisi sasa hivi tunaiga sana maisha ya wenzetu wa mbele, maisha ya wazungu, maisha ya watu walioendelea, kwamba mimi sasa hivi nikitoka nataka kula pizza, nataka kula burger, of which ni vyakula ambavyo vimecontain kiasi kikubwa sana cha protini. Na protini inapoingia katika mwili, inapoingia katika tumbo, I mean, inakuwa inasagwa. Kitu kimoja wapo kikubwa ambacho kinatumika kusaga protini ni asidi.
Mm.
Lakini pia asidi ndio inapelekea sana kutokea kwa vidonda vya tumbo.
Okay.
Kwa hiyo tunapoanza kuyachukua zile mila na tamaduni za wenzetu kwamba sasa hivi mimi sili muhogo wa kuchemsha, mimi ni kila pizza ndio mtu sasa hivi, nao nitakuwa nipo modern, nipo maisha ya kisasa.
Za watu. Mm. Mm.
Sasa hile ndio inatu affect. Na ukiangalia ni kweli sasa hivi tunakula pizza, tunakula burger and that's life, ndio maisha, kwamba mimi inabidi nikachukue processed foods, vyakula vya viwandani, yani vyakula vya viwandani vipo sana in such a nyama tayari ya kutosha ipo and so forth.
Mm. Nyama tayari ipo kwenye kopo. Mm.
Kwa hiyo vitu kama hivi ukizungumzia modernization, yani ubadilikaji wa maisha kutokea zile system ambazo babu alikuwa anakula mihogo ya kuchemsha na samaki wake kawachemsha, kama ni mgebuka umemchemsha, au most likely tulikuwa tunakula hayo, kila matunda kaenda shambani kavuta, kachukua ndizi kachuma kala, that life.
Mm.
Lakini nowadays tumebadilika kuingia katika modern.
Mm. Maana yake mfumo wa maisha kikubwa ndio unapelekea pia maradhi haya ama ugonjwa huu kushika hatamu kila leo.
Ni moja ya sababu.
Sawa sawa.
Lakini sababu kubwa kabisa ambayo inasababisha ni hapa, naomba niongelee kidogo kitaalam, nategemea sitawaacha waangaliaji na wanaofuatilia kipindi, kwamba tumbo limetengenezwa, Mungu alikuwa na, yani ukiangalia katika utaratibu ambao Mungu katupangia ana maajabu yake.
Mm.
Moja ni kama hii kwamba tumbo linahitajika kuzalisha asidi lifanye mmeng'enyo wa chakula, lakini at the same time ikizidi itakuwa ni athari kwa tumbo.
Mm.
Kwa hiyo Mungu kaeka njia ambayo itaweza kuzuia, na hii physiologically tukija tumtoe, tukimtoa Mungu tukimweka pembeni, tukiweka normal tunavyosoma anatomically, kuna layer imetengenezwa ndani ya tumbo ambayo hii layer kazi yake ni kuzuia ile asidi isije ikaingia kwenye mishipa, kwa sababu pia tukiangalia mfumo wa hii mmeng'enyo wa chakula, misuli ya damu ipo karibu sana, na umuhimu wake ya hii misuli kuwa karibu sana ya damu ni kwa sababu pindi chakula kinapokuja kiweze kuchukuliwa kiurahisi zaidi.
Mm. Mm.
Inamaanisha kwamba kama kutakuwa na athari ndogo itaweza kuingia mpaka kwenye mishipa ya damu na itaenda, kwa sababu ipo karibu sana, ipo very prominent, we call it that way. Kwa hiyo kuna layer ambayo inahitajika kuwepo kuzuia asidi isiingie, lakini pia asidi inakuwa inazalishwa.
Mm. Inahitajika
Kwa hiyo kikubwa ni misbalance of the protect, sorry, ni misbalance of the protective mechanism, ni ile kuto kuwepo na uwiano sawa wa kuzuia effect ya asidi ambayo ipo kwenye tumbo.
madhara ya asidi ambayo yapo kwenye mtumbo.
Yes. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba hakuna ule uwiano sawa.
Mm.
Kinachohitajika kuwa na uwiano sawa, izalishwe asidi, muda mwingine isizalishwe, muda mwingine izalishwe hii protective layer inayozuia asidi effect yake. Kwa hiyo kunahitajika kuwe na uwiano sawa. Unapokuwa hakuna uwiano sawa, hichi ndio kinachopelekea vidonda vya tumbo. Maana yake ile layer ambayo inahitajika kuzuia itatolewa, itaumizwa, itatolewa, itakuwa destroyed na acid.
Mm.
Ikiwa destroyed inakuja kuingia katika layer za ndani, na hapa ndipo tunapoanza kusema kwamba huyu mgonjwa sasa hivi ana vidonda vya tumbo.
Mm. Vya tumbo. Sawa sawa.
Na hata tukirudi kwenye pointi yako ya swali lako, maana yake niligusia pointi ya chakula kwamba kila chakula fulani kinasababisha asidi iwe nyingi. Asidi ikiwa nyingi inaenda kuharibu ile layer ya kuzuia madhara kwenye ukuta.
Mm.
Maana yake ikiharibu uwiano sawa, hii itapelekea vidonda kutengenezwa kutokana na ile. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, ni kitu kinaelezeka, kinaweza kuimajinika katika akili ya kawaida, lakini ni kinapokuwa sio sawa, basi madhara yake ni makubwa na ni makubwa sana.
Mm. Sasa mtaani huko ambapo tunaishi kuna stori nyingi sana kuhusiana na vidonda vya tumbo. Nitakuwa naidhulumu nafsi za watazamaji kama sitolizungumzia hili. Zipo sababu ambazo zinatajwa ni sababu za vidonda vya tumbo, na leo daktari alhamdulillah upo hapa Dr. Hashim. Tunategemea tutatoa huu kakasi ambao upo katika vinywa vyetu sisi, hususan huku kwetu Uswahilini. Kukaa sana na njaa, utasikia yani wewe unakaa sana na njaa utaumwa vidonda vya tumbo. Ama ukionekana mlaji sana wa pilipili, we bwana unakula sana pilipili utaumwa vidonda vya tumbo. Daktari, wewe ni mtaalam katika masuala ya afya, hebu tuweke sawa katika hili. Je, kukaa na njaa sana kunapelekea kweli kuumwa vidonda vya tumbo? Na kama ndio, kwa sababu gani? Na kama pilipili, kama ambavyo Waswahili wenzangu na wao wanapata kusema, Kuwa ukila sana pilipili ni moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha pia kupatikana kwa vidonda vya tumbo. Hii imekaaje kaje? Ama kuna vyakula pia kama ulivyosema tutakiwi kuvila ama vipi? Tutakuja kuangalia baadaye, lakini nitoe wasiwasi katika hayo mambo mawili kwanza.
Cha kwanza ni kukaa na njaa, cha pili ni pilipili.
Kukaa na njaa. Naam.
Nianze na kukaa na njaa. Ni jambo ambalo linakubalika na katika field ya udaktari tunalielewa. Kuna mambo yanapokuja hatuyakubali kidaktari, lakini kuna mambo tunakubali kidaktari. Jambo la njaa linakubalika na linaweza likawa linapelekea, na ni kwa sababu nataka nitoe scenario tofauti.
Sawa, karibu.
Tunapokuwa kwenye mfano tulivyokuwa tunafanya upasuaji zamani until now, kwa nchi kama zetu ambazo hazijaendelea bado hazijabadilisha mfumo, ni kwamba tulikuwa tuna uwezo wa kumweka mgonjwa masaa 24, tunampa chakula pembeni, yani kupitia kwenye mishipa tunamweka na njaa.
Kwa mishipa, yes.
Lakini baadaye imekuja kugundulika kwamba kuna body inaendelea kuzalisha. Tukisema hatumpi chakula, maanake tunazuia mfumo wa chakula usiingie na kitu. Lakini tumekuja kukuta automatically mwili wenyewe unazalisha hivi vitu automatic, sio chakula.
Chakula.
Kuna zile content ambazo zinazalishwa mate, like mate. Ukija hapa kuna salivary ambazo zinazuia kusiwe na michubuko. Ukija kwenye tumbo kuna hizo acid. Ukija kwenye pancreas inatoa bile juice from the pancreatic duct ile yani kuna vitu vinazalishwa, unazalisha.
Mwili wenyewe yani automatically unazalisha hivyo vitu.
Kwa hiyo sasa hivi tumebadilika kwenye system kusema sasa kumbe no, tunatakiwa tu classify kwamba chakula kizito kabla ya masaa 8 mgonjwa anaruhusiwa kula kabla hajaingia kwenye operation. Inategemea kama tunaingia kufanya operation ya utumbo, na kama ni sio operation ya utumbo, kuna vyakula tunaweza tukampa vyepesi kama Red Bull ambavyo ni high energetic, ni 3 hours vinakuwa vimeisha, 2 to 3 hours. Kwa hiyo kuna vyakula au apple juice, clear apple juice tunaweza kumpa. Maana yangu ni ipi? Ni kwa maana kwamba unapokaa na njaa kwa muda mrefu uliopita kiasi, inawezekana labda umekaa umestarve, tukisema starving 24 hours, umekaa muda mrefu sana, au ni habitual, yani mwaka mzima, miaka mitatu unaendelea na hiyo tabia ya kukaa sana na njaa, mwili wenyewe unazalisha. Lakini moja ya kitu ambacho kinazalisha, tutazunguka sana, lakini tukija key point yetu itakuwa ni misbalance, uwiano kutokuwepo kwa uwiano sawa. Kwa hiyo kitakachotokea, moja ya vitu ambavyo vinazalishwa ni acid. Kwa itakapotokea, si kwa wote ambao wanakaa na njaa watapata vidonda vya tumbo kwa sababu ya hichi kitu, hapana. Ila kwa baadhi ya watu, kwa sababu tunatofautiana, ile acid inayozalishwa at that time inaweza ikawa imezidi kiasi na ikasababisha kuharibu ule ukuta wa kuzuia na kukinga, na vidonda vya tumbo vinaweza vikaseti. Na tunapozungumzia sio kama kila mtu atapata, inategemea na wewe mwili wako upoje, una respond vipi.
Inategemea.
Kwa hiyo it's a matter, kuna mambo mengi ambayo yana, it's multifactorial, tunasema kwamba kuna more than, kuna sababu zaidi ya moja, sio kwamba ni hii tu.
Hapa kuna mambo ya seli zile nini.
Inawezekana protective, inawezekana the way ko inavary, sio specific. Katika medicine, katika udaktari tunasema maradhi, disease doesn't read book. Maradhi hayasomi, maradhi hayasomi vitabu. Vitabu vinaweza vikasoma maradhi. Kwa hiyo maradhi yanaweza akaja tofauti. It means kuna variety, kuna sababu tofauti tofauti.
Kwa hiyo kidaktari hilo la nani nyinyi mnalipokea kwamba njaa inawezekana, pilipili
In some points. Pilipili sijaona hiyo scenario, lakini wengi wana complain kwa kutokana na pilipili, lakini pia in normal sense pilipili inapelekea irritation.
sawa.
Na irritation inaweza nielezee kidogo ni Allahu Akbar.
Irritation unamaanisha kitu gani? Au ni neno sana, manake mtazamaji yupo hapa anaweza akasema daktari hapa amemaanisha kitu cha namna gani. Tutarudi hapa daktari, wakati unatafakari neno la Kiswahili tutarudi, maana Kiswahili ni lugha adhimu, tumetohoa sana kutoka katika lugha mbalimbali. Mtazamaji wa Africa TV2, bila shaka unafuatilia darasa hili ama somo kutoka kwa Daktari Hashim, mmoja kati ya madaktari wazuri ambao kiukweli nimepata kukutana nao, basi ni Dr. Hashim. Inshallah tunakwenda mapumziko, tukurejea bado kipindi hakijaisha, na pia utakuwa na nafasi ya wewe kuweza kushirikiana na sisi hapa kwa njia ya kupiga simu biidhnillah. Daktari wangu atajibu hapa kile ambacho Allah amemjalia, basi atakijibu. Tutakwenda mapumziko, tukirudi pia tutakwenda kuangalia na dalili za huu ugonjwa ni dalili gani. Twende mapumziko, kisha tutarejea. Hii ni daktari wako, mimi naitwa Bungema, karibu.
Watazamaji wa Africa TV. Africa TV ni kiriri cha kheri. Africa TV ni mimbari ya kheri. Africa TV yatosha kuwa ni majlis ya kheri na ya kumtaja Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Toeni wallahi kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala, na mtakwenda kukikuta kimekuwa ni bora na bora na bora zaidi. Kile ambacho tunakitumia katika matumizi yetu ya kawaida kimetupita, lakini wallahi unayotumbukiza katika kuendesha Africa TV, dawa ikaendelea, Qur'ani ikasomwa, watu wakajitahidi na wao kuweza kuzalisha vipindi vilivyokuwa bora, utakwenda kukikuta mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Allah Allah, usije ukawa umepata hasara na ukatamani uweze kurejeshwa tena ili uweze kutoa sadaka yako, wakati huo tena haitoweza kukunufaisha chochote, itakuwa tayari muda umeshaweza kukupita. Unaweza ukaichangia Africa TV kwa sadaka yako ambalo ndio tunaloliona lina bora zaidi, lakini pia sadaka unaweza ukaigeuza tena upande wa pili kwa njia ya matangazo, pamoja na kuwa unatoa matangazo, lakini ni kuweza kuichangia Africa TV, kituo cha kheri. Ndugu yangu, nakuomba, as'aluka billah, nakuomba kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, toa sadaka yako, na wallahi na apa, wallahi utaenda kuikuta mbele ya Mwenyezi Mungu ni bora, ni bora zaidi. Wabillahi tawfiq.
Na mtazamaji wa Africa TV2 kwa mara ya pili, karibu sana katika mdahalo huu ambao unaendelea hapa. Ni daktari wako, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumanne kuanzia saa 3 kamili. Langu jina ambaye naongoza kipindi hiki naitwa Ayubu Mgema. Karibu sana, na tupo katika swala la pilipili. Daktari ndio analimalizia. Kama ndo kwanza unawasha runinga yako, swali ambalo nimemuuliza daktari ni zile tuseme maongezi ambayo tunazungumza huko nyuma kuwa kukaa na njaa. Daktari amesema kidaktari wanalikubali, lakini pilipili hapa ndipo ambapo tumeishia na daktari huyu tunaendelea. Daktari, tumalizie kwenye pilipili tukaangalie vitu vingine hapa. Karibu.
Asante, na tuendelee na jibu la pilipili.
Naam.
Kama nilivyoanza kusema kwamba pilipili kidaktari hatujaihakikisha mpaka sasa hivi, lakini ina tabia ya kufanya irritation. Ni kama tukisema irritation Kiswahili ki medicine, maneno ya kidaktari mengine hayatafsiriki vizuri Kiswahili, ila tunaweza tukaliweka kama ni muwasho, yani linasababisha zile tishu za mwili zisiwe katika hali ya kawaida, na ndio maana hata tukitumia tukila inaweza ikawa inatuwasha. Sasa sijui sana effect yake kwa ndani kule inakuwaje, lakini ningependa kuzungumzia, nikizungumzia protective layer, ile ambayo inazuia, sijaielezea vizuri ni kitu gani ambacho layer ni layer ambayo inazuia hii asidi. Tukizungumzia kawaida, katika mfano wa kawaida watu waelewe, ni layer ambayo ipo kama mrenda, lakini yenyewe inakuwa ni nzito zaidi. Kwa kama effect ya pilipili tunaiona mdomoni, ikifika kwenye tumbo itakuwa inafanya effect kiasi gani? Kwa hiyo kidaktari kabisa hatujaiprove, lakini inawezekana ikawa ni moja ama other way ambayo inaweza ikawa inasababisha. Lakini tukizungumzia kidaktari, katika field ya kidaktari haijathibiti mpaka sasa hivi.
Haijathibiti. Sawa sawa, itoshe hivyo. Kwa hiyo wale Waswahili wenzangu tuchukue hayo kutoka kwa Dr. Hashim. Dr. sasa tutazame suala zima la ugonjwa. Tumepata kuona ugonjwa ni wa namna gani, umetuelezea vizuri, lakini tumepata kuona chanzo pia tumepata kuona. Twende moja kwa moja kwenye dalili. Hivi vitu kama mimi hapa ama na mtazamaji wangu akikutana navyo, basi moja kwa moja ajue kuna kengele ya alarm inapiga kwenye kichwa chake, anatakiwa baadaye tutakwenda kuziangalia tahadhari. Dalili za ugonjwa wa vidonda vya tumbo ni zipi? Karibu.
Asante. Dalili za ugonjwa wa vidonda vya tumbo zipo nyingi, na kama tulivyosema kwamba magonjwa hayasomi kitabu. Sisi tunasoma vitabu, ila magonjwa hayasomi vitabu.
Ndio tunasoma vitabu.
Nitataja dalili zitakazotokea, lakini si zote lazima zitokee.
Sawa.
Zinaweza zikatokea baadhi ama zikatokea zote na kadhalika. Dalili kubwa ambayo mtu atajua kwamba mimi nina vidonda vya tumbo, Ya kwanza ni maumivu ambayo atayapata katika eneo la tumbo. Eneo la tumbo lipi sana ambalo atakuwa anapata? Atakuwa anapata maumivu ya eneo la tumbo sehemu ya kati ya juu ya kitovu.
Sehemu ya kati,
Ya juu ya kitovu. Yaani tukiligawa tumbo katika sehemu 9 zilizokuwa sawa, basi ile sehemu ya kati, kwa kifupi kwenye kitovu, juu ya kitovu, pale ndipo atakapoanza kuhisi maumivu.
na hii ni dalili kubwa pia.
Ni dalili kubwa ya vidonda vya tumbo, ya kubwa kabisa ni hiyo. Lakini pia maumivu yatakuwaje? Tukizungumzia maumivu, yanaweza yakawa kuna maumivu tunasema yanapita, kuna maumivu unahisi kama yanakata, kuna maumivu mtu kama anakunyongorota, maumivu mengine unahisi kama mtu anakuchoma.
Yanakuja yanakata. Yes.
Kwa hiyo maumivu ambayo unahisi ni kama mtu anakuunguza, kama unaungua ndani ya tumbo. Kwa hiyo utapata maumivu sehemu ya juu ya tumbo, lakini unahisi kama kuna moto umewashwa, kama mtu anakuunguza. Inawezekana sana ikawa sehemu ya kati ya juu ya tumbo ama kushoto kidogo kwa juu ya kati ya tumbo. Kwa hiyo tukiligawa tumbo letu katika sehemu 9, ile sehemu ya kati ya juu ama ya juu kushoto. Na ni kwa nini maumivu yanakuwa sana katika sehemu hii? Yanakuwepo sana katika sehemu hii kwa sababu ni sehemu ambayo tumbo lenyewe, mfuko wa chakula upo katika sehemu hii. Kwa hiyo utakapopata maumivu, maumivu yatakuwepo katika ile sehemu na wewe huku juu utahisi katika sehemu hii. Lakini pia maumivu haya yanakuwa na tabia kwamba sio kwamba yapo pale tu. Tunajua tuna mfumo wa fahamu kwenye mwili. Sasa mfumo wa fahamu una vitu tunaita nerves. Moja ya nerves zingine zimeunganika kutoka kwenye tumbo kuja kwenye layer ambayo ina separate baina sehemu ya kifua na sehemu ya tumbo. Hii layer imeunganika na nerves zingine kuja kwenye mabega. Sasa inasababisha maumivu, unahisi maumivu juu ya kitovu ama juu kidogo kushoto, lakini unaweza ukahisi yanakuja kuelekea kwenye bega. Kwa mtu atakuwa na maumivu juu ya tumbo ama hapa kidogo, lakini yanaelekea kuja kwenye bega. Na hii ni dalili moja kubwa kubwa kabisa ya vidonda vya tumbo. Ukiacha hii, dalili nyingine utakuta mtu anakuaga na tunasema kiungulia kwa Kiswahili.
Yes, Kiswahili kizuri.
Kwa mtu atakuwa anahisi yes, kiungulia. Kiungulia nafikiri inafahamika vizuri sana.
Inafahamika vizuri sana.
Lakini pia hizi ni dalili za mwanzo. Kabla ya maumivu ya tumbo kuwepo, mtu ataanza na kiungulia. Halafu baadaye atakuja kupata maumivu ya tumbo. Baadaye kutokana na ile asidi inavyoleta shida, manake baadaye inaweza ikawa inarudi kama inarudi huku wakati umelala na kama hivyo. Sasa wakati inarudi inasababisha sasa unaanza kuhisi mbali na kiungulia, unaweza ukawa ukila unahisi maumivu, chakula kinapita kwa maumivu sana. Ni kutokana na ile asidi ishaumiza ile protective layer, layer ya kuzuia, ya kukinga. Kwa hiyo chakula kinapopita kinagusa mishipa ile ya damu ama misuli, na hii inapelekea mtu kuhisi maumivu wakati anakula. Kwa hiyo unaweza ukawa na maumivu ukaanza kupata kiungulia, ukaja maumivu ya tumbo ambayo yanakuja kwenye bega, lakini baadaye ukaanza kula ukawa unapata shida. Lakini pia wakati mtu amepata hivi vidonda vya tumbo, maana yake tumesema ile misuli ipo karibu sana, si ndio? Ikiwa affected, kukitokea kidonda, maana yake kitaenda kuumiza mpaka msuli wa damu, nakusudia. Kikiumiza msuli wa damu, maana yake msuli ukiwa wazi, damu itaanza kutoka.
Utatoka.
Ikianza kutoka hii damu kwa kawaida, ikiwa ni mwanzo, ikianza kutoka kidogo kidogo, maana yake itakuja, itaenda kama itafanyiwa mfumo wa chakula, haitakuja juu, hautaiona kwa mwanzo kawaida. Kwa hiyo itatoka, itaenda kwenye mfumo wa chakula, utumbo mdogo, kwenye duodenum, mtumbo mdogo, itaenda, itatoka mpaka sehemu ya haja kubwa. Na vipi utaiona kwamba hii damu
Ni ya
kuna damu imetoka kwenye haja kubwa? Utaiona kwa kuona choo, utakiona ni cheusi. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu wakati damu inapita itafanyiwa nayo mmeng'enyo wa chakula. Lakini damu imesababishwa na uwepo wa tunaita heme group na globin. Heme ndo major part, ina iron. Iron ni madini ya chuma. Na madini ya chuma kitaalam tuna madini ya chuma yenye positive 2 na positive 3.
Yes.
Yakifanyiwa mmeng'enyo inabadilika kutoka system moja kuja nyingine. Ikibadilika hii system inabadilika rangi, inakuja ku attain black color, inakuwa rangi nyeusi. Kwa hiyo mtu atapata choo lakini ataona choo chake ni cheusi. Kwa anaanza kujiuliza imekuwaje. Lakini pia nitoe caution, nitoe tahadhari katika hilo kwamba tunapokula mboga mboga
Tahadhari.
nyingi. Mboga zimecontain iron nyingi, zina madini ya chuma mengi. Kwa hiyo usije ukaona kutokana na kuwa mboga zimecontain madini ya chuma mengi, ukila pia utapata choo cheusi. Kwa hiyo usije ukapata choo cheusi ukasema
Kwa kula majani ya tembele mengi.
ukawa umepata choo cheusi alafu ukasema mimi nina vidonda vya tumbo, wakati una historia kwamba wewe umekula mboga mboga nyingi.
Dalili. Daktari, tutarudi hapo, ngoja nimkaribishe mtazamaji. Mtazamaji wa Africa TV2, na wewe pia muda ule wa kushiriki na sisi moja kwa moja umewadia. Namba za simu muda si mrefu utaona hapo katika runinga yako, na tunazungumzia vidonda vya tumbo. Hakikisha swali lako ama ushauri ama kama unataka maoni pia yanakaa katika anwani hiyo ambayo unaiona katika runinga yako, vidonda vya tumbo. Uliza swali lolote kuhusiana na vidonda vya tumbo, basi biidhnillahi daktari wangu hapa atakwenda kujibu maswali yote biidhnillahi alkarim, wala hakutokuwa na shida yote. Na wewe mtazamaji wa Africa TV kupitia Facebook, andika pia swali lako huko katika kurasa zetu, sisi tutalisoma hapa na daktari ataweza kulijibu. Kwa hiyo fursa ya kupiga simu, na anaambua daktari simu zishaanza kuingia, watazamaji wapo tayari. Mtazamaji, salamu alaikum.
Ankal Akhlaki, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Ayubu Mgema, mtandao gani?
Naam, naam, naam. Unaitwa nani kakangu na unapiga simu kutoka wapi?
Aya. Na Kongoroti telefoni wangu live kabisa nikitokea Buguruni, Dar es Salaam, Tanzania.
Karibu sana
Mimi naitwa Bakari Kiwango.
Kiwangwa, karibu sana Kiwangwa kutoka Buguruni. Nimefurahi sana kukutana na wewe online.
Asante sana. Hapa namba yetu. Asante sana. Asante sana na nimshukuru pia mtaalamu wetu ndugu Hashim Norfi kwa darasa ambayo ameendelea kutupatia na ameyazungumza mengi ambayo yana manufaa.
Naam.
Kwa hakika tumpe kongole kama sio congratulation kwa hichi ambacho kuwa amejaliwa kutuletea katika siku hii ya leo.
Naam.
Lakini kunako upande wa swali tulizungumza tukaona kwamba vidonda hivi vya tumbo vina moja kati ya sababu ambazo kwa nazo huwa zinatokea ni mfumo huu wa vyakula ambavyo kwa tunakula, na wakati mwingine huwa tunaweza tukaona athari zinajitokeza katika mrengo wa kuanzia tunapoanza kuingiza chakula hadi kufikia tunakotoa weka tena haja kubwa. Sasa kwa hapa sasa nataka kuuliza kwamba kuna uhusiano gani au kuna mahusiano kati ya vidonda hivi vya tumbo na ugonjwa huu wa bawasiri, kwa sababu pia nao tunaona kwamba huwa unasababisha pia utokaji wa damu, lakini vile vile huwa unaleta michubuko katika lea miongoni mwa pengine lea hizi za ndani mkabala kabisa na sehemu hizi za haja kubwa. Kuna mahusiano kati ya magonjwa haya mawili katika hilo. Lakini Uncle Akhlaki Bwana Ayubu Mgema pia swali langu la pili litatambaa hapa hapa.
Naam. Naam.
Huu ugonjwa wa tunaozungumzia wa vidonda hivi vya tumbo unaweza ukapelekea kuna kiasi gani kuingiliana kwenye masuala haya ya kuathiri kizazi, kwa sababu tunaona kama ni vidonda hivi.
Sawa sawa. Bwana Abu Kiwangwa, sahibu wangu, ndugu yangu, umeuliza maswali mazuri kwa niaba ya watazamaji, na mimi nikusihi tu, bila shaka hapo ulipo ni sauti kubwa ya Africa TV2. Maswali yako Dr. Hashim atakwenda kuyajibu. Naam. Huyo ni naam. Kuna dada mtazamaji, karibu kwenye line ya simu.
Halo.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi? Karibu.
Naongea na Sefu Abushesa mambo kutoka Arusha.
Sefu Abu Sheikh, watu wa control, mkinipa sauti hapa kwa daktari itakuwa vizuri. Sefu Abu Sheikh kutoka Arusha, karibu sana.
Mimi naomba unisaidie, namuuliza dokta kwamba
Ndio.
mimi naweza ikafika ile asubuhi nikala ile nikanywa chai ile ikifika kama saa 3 tumbo linauma kweli.
Na nikila tu, nikila chakula tena ile saa hiyo huo muda nikila chakula nakula chakula kweli kweli na shiba, lakini katu masaa matatu tumbo linawaka moto kweli kweli kweli.
Sawa sawa.
Nikienda kitu chakula nikila nakula kwa tabu sana, tumbo linauma, nakula tumbo linauma, lakini nikikaa muda kidogo tumbo linapoa, lakini baadaye huko nasikia njaa tena kwa haraka. Naweza nikala tena chakula hapo, lakini usiku nikiwa nimelala kwenye mida saa 8 saa 9 tumbo linawasha moto kweli mpaka usiku naamka na kunywa maji.
Kwa hiyo Na ukinywa maji inatulia.
Sasa nikashindwa kuelewa kwamba itakuwa ni minyoo au ni vidonda vya tumbo.
Sasa ndugu yangu Saif Abu Shehe, usiwe na wasiwasi, zidisha sauti ya runinga biidhnillahi. Dr. Hashim Nofli yupo hapa na atajibu maswali yako vizuri tu.
Aya, asante sana kaka.
Sawa sawa. Mtazamaji wa Africa TV2, fursa na wewe unayo ya kuweza kupiga simu na kuuliza swali. Fursa hii adhimu sana na kitu kizuri cha kuvutia. Daktari nimemtoa akiwa katika chumba cha upasuaji, lakini ameacha kuhakikisha tunapata elimu. Mtazamaji, salamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, mama yangu Jannati kutoka Bukoba, ama nani nazungumza naye?
Mimi Mwajuma Saidi natoka na Nyumbu Mtwara.
Mwajuma kutoka Nanyumbu, karibu.
Mwajuma Saidi Malingwasi kutoka Mtwara, kutoka na Nyumbu Mtwara.
Kutoka Mtwara. Haya, karibu. Una swali ama unataka ushauri ama una maoni? Karibu.
Sijui swali, sijui ushauri, lakini mimi nina tatizo. Yaani kooni pangu kila ninachokula, mara nyingi kila ninachokula baada ya dakika kadhaa najisikia tatizo kama kuna kitu kimeganda. Lakini watu wengi nikiwasimulia wananiambia vidonda vya tumbo. Na siku za nyuma nilikuwa tumbo linauma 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 sana. Nikienda hospitali vipimo, waniambia vipimo hatuoni, ila maelezo yako ni vidonda vya tumbo. Kwa hiyo sijajua tatizo ni nini, lakini hadi sasa hivi tumbo haliumi isipokuwa kooni. Ni kila maandazi, ni kila chapati, ni kila nafaka nafaka, ni kila ubwabwa. Yaani asilimia ya vitu vingi ni kila ni tatizo.
Sawa sawa. Usiwe na shaka, kutoka Mtwara hapo, daktari yupo atajibu swali lako na inshallah utapata fursa ya kujua wapi unaanzia. Na mtazamaji wa Africa TV2, piga simu na wewe uweze kushiriki katika kikao hiki mubashara kabisa cha afya, ambapo hapa Africa TV sisi tumeita daktari wako. Ni kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumanne. Hassan ananiambia simu ya mwisho. Haya, mtazamaji, salamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, karibu sana. Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Khadija Ali kutoka Manyara Babati.
Khadija kutoka Manyara Babati, karibu sana.
Asante.
Ndio. Una swali ama unataka ushauri na maoni kutoka kwa daktari?
Tatizo langu nilikuwa naomba kuuliza.
Punguza sauti ya runinga ili tuweze kusikilizana dadangu.
Sawa.
Ndio.
Nilikuwa naomba ushauri kidogo.
Ndio.
Tatizo kubwa sana sana kwenye tumbo. Mara nyingi nikikaa na njaa kidogo sisikii, yaani najisikia niko vizuri, lakini nitakapokula kidogo basi tumbo linajaa miiba kweli kweli. Nashindwa kula, hata nikinywa kikombe kimoja cha chai napata shida kweli tumboni. Sasa naomba kumuuliza daktari, je, inaweza ikawa ni minyoo au ni vidonda vya tumbo?
Kwa hiyo ukikaa na njaa unakuwa vizuri, lakini ukila kunakuwa kuna shida.
Yaani nikisha kula hata kikombe kimoja cha chai basi tumbo inajaa kweli, nashika miiba.
Sawa sawa, kutoka Mtwara dadangu Khadija, usio na wasiwasi, daktari atajibu swali lako hapa.
Asante sana.
Haya, asante sana mtazamaji wa Africa TV2, tunatamani tuendelee kupokea simu, naamini simu nyingi kweli kweli zinatiririka, lakini muda nao si rafiki, unatuvuta shati hapa ili kuweza kupisha mambo mengine na daktari pia na majukumu mengine. Daktari Hashim, watazamaji wetu hapa takriban watano wameuliza maswali na inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu akujalie uweze kuyajibu maswali yote ili iweze kuwa faida kwao na kwa wengine wote ambao wanatazama runinga. Mtazamaji wetu wa kwanza ni balozi wetu mzuri kutoka Buguruni, anaitwa Bakari Kiwangwa.
Amina inshallah.
Yeye anauliza mfumo wa vyakula, uhusiano kati ya vidonda vya tumbo na bawasiri, kuna uhusiano wowote? Kwa sababu hapa mwishoni nilizungumza katika dalili ni ile kutoka damu katika choo kikubwa, lakini pia anasema bawasiri nao ni hivyo hivyo. Kuna uhusiano wowote? Tumjibu hili afu tuendelee na mengine.
Sawa. Kuna Ili swali la kusema vidonda vya tumbo na bawasili, kitaalamu bawasili tunaziita hemorrhoids.
Bawasiri.
Inakuwa ni uvimbe katika wengine hawajui nini maana ya bawasili, wanaisikia kwao, ningependa wafahamu. Inakuwa ni uvimbe katika sehemu ya haja kubwa ya chini kabisa. Na hizi tumezigawanya katika sehemu mbili. Kuna zinazotokea ndani na zinazotokea nje. Zinazotokea ndani zinakuwaga hazina maumivu kawaida. Zinazotokea nje mara nyingi zinakuwaga na maumivu. Kwa hiyo utaona tu imetokea, halafu mara nyingi inakuwa ni rangi ya papo. Papo Kiswahili sijui tunahitaji
Papo zambarau.
zambarau. Kwa hiyo inakuwa ni rangi ya papo. Ukicheki ni rangi ya papo ya, hata ile inayotokea ndani. Lakini pia za ndani tumezigawanya katika makundi manne. Kuna zile ambazo zinatokea ndani tu, zenyewe zinabaki huko huko, zinaweza zikawa na damu kidogo ikatoka. Kuna zile ambazo zinakuwepo ndani halafu zinaweza zikachomoza nje wakati unajisaidia, lakini zinarudi. Hii ni grade ya pili. Mara nyingi huwaga hazitoki na damu. Kuna grade ya tatu, zenyewe zinatoka lakini lazima uzirudishe kwa mkono ndo zitarudi. Ukizirudisha kwa mkono zinarudi. Alafu kuna grade ya nne zinatokea ndani lakini hata ukizirudisha hazirudi, zinabaki pale pale zilipo. Kwa hiyo hizi ni bawasili, nafikiri watu wameshazifahamu. Bawasili ile ya mwanzo tulisema inaweza ikawa na bleed, na damu, lakini damu yake inakuwa ni kidogo sana.
Na damu.
Na tukumbuke tumesema damu ambayo inatokana na vidonda vya tumbo mara nyingi inakuwa imebadilika rangi, inakuwa ni nyeusi kutokana na imefanyiwa mmeng'enyo kule wa chakula. Hii haifanyiwi mmeng'enyo kwa sababu ni sehemu ya chini, kwa hiyo itakuwa ni damu nyekundu, mara nyingi inakuwa nyekundu, like
Kwa kifupi uhusiano wa vidonda vya tumbo na bawasiri
haupo sana almost.
haupo. Pia Bakari Kiwango aliuliza swali la pili. Ugonjwa huu unapelekea kuathiri mfumo wa uzazi? Ugonjwa wa vidonda vya tumbo maana yake unapelekea kuathiri mfumo wa uzazi?
Ningetamani angeelezea vizuri zaidi, kwa sababu tukizungumzia uzazi tunazungumzia vitu vingi sana. Tunazungumzia uzazi wa mwanaume, tunazungumzia uzazi wa mwanamke. Lakini kwa urahisi zaidi, kwa maelezo mafupi, hakuna uhusiano mkubwa wa vidonda vya tumbo na uzazi, isipokuwa effect ya kupoteza damu nyingi sana kutokana na vidonda vya tumbo ita affect kila kitu kwenye mwili, kila kitu kitakuwa affected. Maanake damu inapopungua sana, mwili hautaweza kupeleka damu kwenye kichwa, hautaweza kucontrol everything katika mwili kitakuwa affected. Pia uzazi utaweza kuhusika kuwa affected, na kama mama ni mjamzito inaweza ikasababisha pia hata yule mtoto akapungua size.
Kiumbe
Yani hili swali ni a broad question, ni swali ambalo lipo pana, ni pana sana kiasi kwamba ingeweza kuelaborate tungeweza kujibu, lakini
mtambuko. Lakini hapo pia umejibu kigeneral pia, nadhani ndugu yangu Abu Kiwango na mtazamaji pia amefaidika.
general, yes.
Sefu Abu Sheikh anasema yeye ikifika asubuhi anakunywa chai, lakini baada ya masaa matatu tumbo linamuuma kweli kweli. Je, ni dalili ya vidonda vya tumbo?
Yeah, na ni moja ya dalili ya vidonda vya tumbo na hatujazimaliza. Umeniuliza, tulikuwa tumefikia kwenye dalili, muda umetukimbia, lakini moja ya dalili kitaalam tunaita abdominal bloating.
Muda unatuvuta shati. Naam.
Tuna point tunaita early satiety na burning epigastric pain. Burning epigastric pain ndio yale maumivu tuliyozungumzia. Early satiety ni kushiba, yani unajihisi kwamba umeridhika kushiba haraka. Na ndio maana hata huyu Sefu Abu Sheikh wakati anazungumza anasema anakunywa chai, sijui sikumsikia vizuri, chai sijui na kitu kidogo au kidogo,
Anakunywa chai hata kila kitu kidogo, lakini kila baada ya masaa matatu
anahisi kwanza, anahisi kajaa, tumbo limejaa.
limejaa. Naam.
Hii ndio tunaita abdominal bloating, inakuwa kama limejaa gesi, kwa sababu ile gesi hydrochloric acid pia inapokuwa produced ni kama gesi to the other extent, halafu unakuwa hauza, yani ile metabolism ya chakula haipo normal, kwa hiyo gesi inakuwa accumulated na mtu anajihisi kashiba. Kwa hiyo anapojihisi, kuna complication ambazo zinatokea pia, kutokana na muda siwezi kuzielezea kwa sasa, lakini moja ya dalili kubwa hizi zote alizozisema kwamba anahisi kushiba haraka, anahisi maumivu ya tumbo makubwa baada ya muda mchache, lakini pia tumbo anahisi limejaa sana, alisema hicho kitu.
Lakini ni dalili pia mojawapo hiyo. Yes.
Lakini pia alisema akikaa muda baada ya masaa mawili matatu anahisi tumbo linaumiza. Na hii ni dalili tulivyosema vidonda, tumesema kuna vidonda vya tumbo la mfuko wa chakula na vidonda ambavyo baada ya kutoka kwenye mfuko wa chakula. Vidonda vya kwenye mfuko wa chakula, ukianza kula unahisi maumivu, na ukikaa na njaa unahisi maumivu. Vidonda vya kwenye sehemu baada ya mfuko wa chakula, ukiwa unakula unapata afadhali ya maumivu.
Sawa sawa.
Kwa hii ni tofauti, lakini hizi ni dalili sana za hivi vidonda.
Ni dalili moja wapo. Ndugu yangu Sefu Abu Sheikh, hiyo uliokuwa nayo ni dalili ya vidonda vya tumbo. Daktari atakushauri mwishoni wewe na wengine nini afanye. Mwajuma kutoka Mtwara anasema kooni yeye kila anachokula anahisi anaona kuna kitu kina mganda hapa. Nadhani ulilielezea, lakini anahisi yeye kama kila kitu hapa kooni anahisi kuna kitu kimemganda, iwe wanga iwe chakula chochote kile. Akishamaliza kula anahisi kuna kitu kimekaa hapa, si ndo kiungulia iko, inawezekana, Allahu aalam wa rasuli. Lakini anauliza, je, ni dalili nayo ama ni nini hiki?
Sijui nielezeje kiungulia, lakini siwezi nikasema kwamba hiyo ni dalili, ni sio dalili moja kwa moja ya kusema kama ipo hiyo moja tu, hatuwezi kusema dalili exactly. Lakini kama nilivyotangulia kusema kwamba magonjwa hayasomi vitabu.
Sio vitabu bali sisi ndo tunavisoma.
Kwa hiyo kama ana uwezo wa kuenda kuonana na daktari, anaweza akaenda kuonana naye akampa ushauri, akachukua historia zaidi na atajua vizuri. Lakini pia kuna magonjwa mengine ya koo ambayo yapo, hata kina thyroglossal cyst na so forth, ambayo yapo sana, yanaweza kusababisha, kuna viuvimbe vinatokea, kuna esophageal varices zinaweza zikasababisha mtu kila anachokula, but kwa vidonda vya tumbo sio sana. Kwa hiyo dalili
Sawa sawa. Khadija kutoka Manyara, yeye anasema bwana, huyu mimi kidogo amenishangaza. Tumbo lake yeye akikaa na njaa anakuwa vizuri, lakini akishiba ndo kunakuwa kuna shida. Je, hii navyo ni vidonda vya tumbo daktari? Yaani mtu ukiwa na njaa unakuwa uko vizuri, lakini ukishiba basi unaanza kujisikia vibaya, unakuwa. Ndugu yangu Khadija kutoka Manyara ameuliza swali hili.
sijajua, labda kama hajaelezea vizuri, lakini nimekuelezea hapo kwamba vile vya kwenye tumbo, mfuko wa chakula, wakati unakula yenyewe inapelekea maumivu ukianza kula. Yaani ukianza kula tu chakula kikiingia kinaleta maumivu, ni kwa sababu ile asidi inakuwa inazalishwa halafu inaingia kwenye vidonda, kwa hiyo inaenda kuirritate. Sasa sijajua kama yeye akikaa na njaa, most likely kama tungechukua maelezo yake vizuri tungeweza kukuta kwamba akiwa anakula anapata maumivu, ila asipokula hapati maumivu. Na ndo maana yake ya kusema, kwa mimi nilivyomuelewa, ndio maana yake ya kusema kwamba nikikaa na njaa sihisi maumivu, ila
Iko vizuri, yes. Nadhani huyu anafanana na yule ndugu yetu alotoka hapo.
yes. So ningemshauri aende akamuone daktari amuelezee vizuri na atapata
Sasa mtazamaji wa Africa TV2, Dr. Rashidi ameendelea kumwaga madini hapa, lakini muda, Dr.
Hashim.
Hashim ananivuta shati ananikumbusha, lakini muda si rafiki kwetu, kuna mambo mengi bado tujayagusa. Daktari, muda umenibakia kama dakika 5 na bado tuna mambo mengi. Kwa mfano tunataka tufahamu pia athari za huu ugonjwa ni nini kwa haraka haraka, kama unaweza kunitajia hizo kwa haraka haraka ili niweze kukupa nafasi ya kuuliza swali la mwisho. Athari ya huu ugonjwa ni nini? Madhara yake ni yapi?
Athari zake ni nyingi sana, muda hatuna, nitazimention tu.
Sawa.
Inaweza ikapelekea kubadilika kuwa kansa ya tumbo, inaweza ikasababisha
Ala, vidonda vinaweza kusababisha kutoka vidonda vya tumbo mpaka kansa.
sababu kubwa sana, kubwa sana, na ndio maana tangu hatujaanza kupresent nikawa nakwambia hii topic ni kubwa sana.
Allah tunusuru. Sawa. Pengine
Lakini inaweza ikasababisha hiyo, inaweza ikasababisha chakula kikawa hakipiti vizuri ikitokea kwenye hii layer ya chini baada ya mfuko wa chakula. Kwa hiyo inasababisha kama kansa, alafu inasababisha wembamba na chakula hakipiti. Kwa hiyo utaanza kutapika and so forth. Lakini pia unaweza ukajikuta unapata tunaita anemia, sijui niiteje kwa Kiswahili, lakini upungufu wa damu. Kwa hiyo upungufu wa damu una affect kila kitu, kwa sababu tumeona damu inakuwa inatoka moja kwa moja na complication nyingine zipo nyingi.
Sasa sawa, nashukuru sana daktari kwa muda wako. Allah akujalie kila la kheri. Mwisho kabisa kuhusiana na ugonjwa huu sasa, unatoa ushauri gani kwa watazamaji wote waliouliza maswali na wale ambao walikuwa wanatufuatilia hawajapata nafasi ya kuuliza maswali kwa ujumla wake, tunawaambiaje sasa watu ambao wanafuatilia sasa hivi matangazo yetu?
Kikubwa ninachoweza kushauri ni kwamba ni ugonjwa ambao upo sana na una affect na madhara yake ni makubwa. Kwa hiyo kama tutapata muda tunaweza tukapitia tukajua madhara yake, effect yake na vipi jinsi. Tumeelezea kiuchache sana leo. Kwa hiyo mtu akipata nafasi apitie ajue jinsi ya kujikinga. Hatujazungumzia jinsi gani mtu utajikinga na so forth.
Yes.
Kwa hiyo aangalie, na ikitokea amepata shida yoyote akahisi moja ya hizi dalili ambazo tumemention zipo, basi aende akaone daktari.
Shukran sana daktari, Allah akujalie kila la kheri. Miongoni mwa watu ambao tunapaswa kuwaombea sana dua ni hawa wataalamu wa afya, kwa sababu wao ndio ambao wanatuwezesha sisi kufahamu maradhi tuliokuwa nao na tiba zao na kinga zao. Tuombe Mwenyezi Mungu Awajalie afya njema na wao, kwa sababu na wao pia ni binadamu. Tusiwatoe katika kundi la wanadamu tukaona wao haumwi wala hawana matatizo.
Amin.
Tuwaombe sana dua na Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Shukran sana kwa wewe ambaye umetenga dakika zako takriban 60 kufuatilia daktari wako ya leo tarehe 1 mwezi wa 6. Shukran za dhati pia ziende kwa timu yangu nzima ambayo imehusika katika kuhakikisha matangazo hayo yanakufikia mubashara. Upande wa sauti na maelekezo alikuwa mdogo wangu Hassan, lakini tuna ugomvi naye kidogo huyu, lakini tutazungumza, tutajua tunafanyaje. Na mukhriji wa kipindi kama unavyoona mapicha picha leo yana change vizuri, basi fahamu Abdul Qawiyu Allah amemjalia, tumerudi naye hapa, tupo naye kazini na kazi inaendelea. Alikuwa anauguliwa kidogo, lakini upande wa kamera alikuwa ndugu yangu Idrisa Mwaita, na wengine waliokuwa ofisini hapa ni Moski Longosi ambaye pia amehusika moja kwa moja katika matangazo hayo, na Mohamed Mdose ambaye amehakikisha anamuingiza ndugu yangu Abdul Qawiyu katika kipindi na hakikisha pia atamtoa katika kipindi. Mimi naitwa Ayubu Mgema, nikusihi tu usiache kufuatilia vipindi vya Africa TV2, lakini bila kumsahau Daktari Rashid, yeye ndiye ambaye anahusika na kwa hakika anafanya kazi kubwa sana. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Mimi naitwa Ayubu Mgema, mpaka wakati mwingine nikwambie tu uwe na usiku mwema usio na bughudha ndani wake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.